Jamaa Rushaynah ametoa onyo kali sana. Hii ni message ambayo niisoma kwako kutoka kwa mrembo, oh, kumradhi bana, ni Zayrish nafikiri, baada ya Rushaynah mwenyewe kuwa ameanzisha maneno, si ndio? Kwa sababu ni kama Rushaynah alikuwa amerusha vijembe fulani hivi. Sasa Rushaynah ametoa huu ni ujumbe ama onyo kali tu kwenda kwa Zayrish ambaye sasa hivi ndiye tamu ya El Bugatti Manara mwenyewe. Ambapo ndiye wanasema sijui niiteje bwana wa ubani wa Haji Manara na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa sababu Zay nafikiri amekuwa hazungumzi sana, lakini niliona pia Rushaynah alizungumza kwamba Haji ameshindwa ku move on. So anasema, na kumbuka kauli yake moja alisema Manara mwilini, anasema mwilini ni kama anajionyesha hana shida na Rushaynah, lakini moyoni mwake anaishi ni Rushaynah, na akasema kuna watu hawaja move on, sijui unaelewa. Aliandika vitu kama hivyo hapo. So watu wanazungumza mengi, wengine wakisema ni yeye ndiye haja move on, so anatafuta trending, kwa maana akiwa anaongelewa ongelewa hivi anakuwa kidogo hata kwenye soko tunakuwa tunamkumbuka. Sasa I don't know kama ni kweli eti tumemsahau Rushaynah sasa hivi kwa sababu hatumzungumzii tena eti bandugu, I don't know. Ngoja nikupitishe kwenye onyo kali la Zayrish. Ameona isiye kesi. Huu ni ujumbe kutoka kwa Zayrish, ameandika shetani kataja jina huko, na hapa ameanza kutoa kichambo kwenda kwa mrembo Rushaynah. Rushaynah ni mrembo ambaye pia nafikiri alichangia ndoa ya Haji kuvunjika ile ya kwanza. I don't know, ameandika shetani kanitaja jina huko, anasema nyie nje kugumu, dada unataka ya time, acha tukupe, maana ukiacha kumchamba huyo Haji utaongelewa kwa kipi sasa? Anasema na nyota yako ilivyo ngumu katoroli la zege, hata usukumwe vipi huendi. Nao nimeanza kuelewa kwa nini uliburuzwa ukatolewa nje kule Konde Gang, anamaanisha. Anasema K Village. Sasa wakati naendelea kujuza pia kwenye huu ujumbe, maybe huelewi, unaona kama haya mageni kwako. Kuna story ambayo Hot Chamber tumewahi kukusogezea hapa hapa. Tulisikia kwamba Rushaynah alitolewa kwa Konde Boy, alifukuzwa, ni kama alitaka kutoka na Konde. I don't know kama Konde alipita naye, and after that mission mwanetu yakaona wewe sio vitu vyangu bana, mimi nataka kuendelea na mambo mengine. So ni kama Rushaynah pia alitimuliwa huko Konde Gang. Ndio maana hapa mrembo Zayrish anasema ndio maana nimeelewa, ndio maana ulitimuliwa kule K Village. Anasema shobo tu na kupenda ustaa, uro kugomea, vitu vinaenda na nyota bana. Da. Bana, kuna time bana inaonekana kama mtu ana force force hivi nyota iende na vitu vinakuwa kama vimekataa hivi, ndio kitu ambacho yeye amekiandika hapa. Baada ya kusema hivi vitu vinaenda na nyota Rushaynah. Huyo ni Zay sasa Elibugeti mwenyewe akiendelea kugombewa hapa, vita ni kali. Juzi nilimsikia pia Juma Lokole akisema Rushaynah ni kazi kumsahau Elibugeti kwa sababu jamaa anahudumia, analea sana na vitu kama hivyo hapo. Sasa ukiachana naye lazima utamiss tu hizi mambo, ndio maana Rish imekuwa ngumu kidogo kumsahau Elibugeti. Lakini pia ameendelea kusema vitu vinaenda na nyota bana, ungetulia tu ukatafuta cha kufanya. Alafu mi usinitaje taje bana, usinitie hasadi, nina jambo langu tarehe 18 Januari, usinitie nuksi nisokuwa nazo. Bana, jikuta una meza mate kidogo. Dunia ngumu hii, Bongo Dar es Salaam pamoto. Sema usinitie hasada. Sema sio kwa nazo. So huyo ni mrembo Zayrish, na huo ndio ujumbe wake wa mwisho kuelekea tarehe 18. Tarehe 18 I think watu wanasema tayari tunafahamu kama ni ndoa ya Zayrish pamoja na El Bugatti. Blaza anaoa huyu. Mmoja kati ya warembo wenye nyota za kufunga ndoa ni Zayrish pia. Aliolewa na Dulla Makabila. Washapigana chini. Sasa hivi story ni kwamba ana mpango wa kuolewa tarehe 18 na funga ndoa na El Bugatti. Hizi ndio story tulizonazo. I don't know kama ni kweli juu ya tarehe 18, tuendelee kusubiri. Kama uko invited basi tutakuwa naelewa 18. Tuna jambo letu sisi. Hii sijajua kama ni ndoa kweli, basi itakuwa ya aina gani, tutakula mbwabwa au ndio tutakuwepo na share tu.
Haya bana, mimi naitwa Samba hapa Hot Chamber.